Leo kwenye Cha Kijani, kwa sababu tuko kwenye wiki ya mwisho mwisho, kama utakuwa umefuatilia kwenye page ya Instagram ya Nandy, ameposti muda si mrefu kuhusiana na historia yao, background yao, walikotoka, mahusiano yao yalipoanzia, na amezungumza alivyozungumza kwamba kwa upande wake, yani kila akiangalia zile memory analia kwa sababu ni yes, sasa na mwenzi wake.
Yeye na nani? Ah, okay.
Si unanielewa vizuri? Na tunajua kabisa kwamba hii ndio ile wiki ya mwisho mwisho. Wiki ijayo itakuwa ni vigeregere na shangwe na nderemo, lakini pia unajua kabisa kwamba weekend hii hapa wanaitaga kitchen party inakuwa ni sasa mwale aenda kufundwa Ni
Na ndelemo umezisahau.
Kufundwa.
wiki hii hapa sasa. Sasa tulishawahi kupiga story na mama yake mzazi na Nandy kwenye Cha Kijani, na akaweza kutuchana vitu viwili vitatu kuhusiana na Nandy. So kwanza kabisa tukataka kujua Nandy amekulia katika maisha na mazingira ya aina gani, na utotoni mwake pia kama mama anakumbuka vitu gani.
Nandy mazingira aliyokulia kwa kweli amekulia mazingira kawaida tu, sio yale ya hali ya juu sana na ya hali ya chini, maisha ya kawaida ya katikati na maisha ambayo ya kumpendeza Mungu, kwa sababu sisi kwa kweli familia imelelewa katika maadili kidogo ya Mungu. Bibi, mama, yani watu waliotuzunguka wazazi wetu walitulea hivyo. Kwa hiyo na mimi nilijitahidi kumlea Nandy katika misingi hiyo pia ya kumtegemea Mungu. Nandy katika utoto wake alikuwa ana utundu utundu fulani hivi vidogo vidogo, lakini pia alikuwa anapenda sana kuimba, alikuwa anapenda kuimba. Alikuwa akienda hata Sunday school anaimba nyimbo nyimbo zile za kitoto kitoto. Kuna saa ingine alikuwa akija nyumbani hata ananiimbia mimi. Kwa hiyo alikuwa yuko hivyo.
Na kuna changamoto yoyote unakumbuka pengine Nandy ashawahi kipitia kipindi anakuwa, na kama mama imebaki kama kumbukumbu kwako, ni changamoto ipi?
Changamoto zipo ndogo ndogo. Changamoto ziko ndogo ndogo ambazo kama mzazi, kama mama, tuache baba, kama mama, unajua akiwa hapo yule ni binti, kuna vitu ambavyo anaweza akapitia ukaviona kwamba kama mzazi havikufurahishi, lakini kama mzazi vikawa vinakuumiza moyo. Uzuri ni kwamba changamoto kwa kweli zipo, mbili tatu zipo, lakini kinachonifurahisha zaidi ni kwamba Nandy ni binti mmoja msikivu sana. Hata kukitokea tatizo la aina yoyote ukimkanya mara moja anaacha. Kwa hiyo kidogo hasumbui changamoto, lakini kwenye mambo ya alikotoka mpaka alikofikia hapa zipo, haizi kwenda tu hivi moja kwa moja, kwa sababu yeye pia sio malaika.
Okay. Na nataka kujua kuna msala gani unakumbuka Nandy ashawahi kufanya katika ukuaji wake na haujawahi kusahau?
Vimakosa kama mtoto vipo, lakini nikianza kutafuta tafuta labda lile matatizo yake labda yaliyotokea yeye na Billnass yale kidogo yalinivuruga akili kweli kweli, ambapo pia sipendi sana kuongelea hayo mambo kwa sababu ni mambo ambayo kwa kweli yaliniumiza. Sio yaliniumiza mimi tu, yaliumiza mpaka familia. Yaani yaliumiza mpaka familia. Kwa hiyo kiasi kwamba ni jambo ambalo lakini tulikuja kuona ye mwenyewe pia hakutegemea kitu kama kile kitatokea na alijutia. Kwa hiyo nilikaa zaidi ya kama tano hivi nikawa sijamuona. Nadhani alijua kitakachoendelea mbele yake ni nini, kwa sababu hata mimi nilikuwa nampangia adhabu ambazo ziko kichwani ambazo zilikuwa sijui nimfanyeje, lakini kwa bahati nzuri sio utu uzima dawa. Kuna watu wazima ambao walinipigia simu wakanituliza kwa ajili ya mambo kama hayo na nini, ni mambo ya watoto, mambo ya mabinti, lakini sikuwa napenda, sipendi aingie kwenye vitu ambavyo kwanza vitaaibisha jamii, sipendi kuona vitu ambavyo vitasababisha wazazi tuwe hatuna raha. Yani sipendi yani unajua mimi kama vile unavyojua mimi sio mtu wa yani si nisemeje, yani sio mtu wa media ni hivyo, yani kwamba leo niko huku mama Nandy yule pale kafanya hili kafanya tashtiti hii. Kwa hiyo ningependa Nandy pamoja na kuwa maarufu na nini pia awe binti wa kawaida, kwa sababu kuna kesho baada ya muziki.
So baba, pamoja na yote ambayo yametokea, finally vitu vimekuwa tofauti na vitu vinaenda kuwa tofauti na vile ambavyo watu walifikiria, sijui unanielewa vizuri.
Tashtiti amesema hapo.
Lakini Nandy tabia yake kubwa au sifa yake kubwa toka utoto ni ipi?
Sifa yake kubwa ambayo ninamuona nayo tangu utoto wake ni upendo. Nandy ana upendo sana. Yaani ana upendo kiasi kwamba hata akikuona wewe yani hapo ulipo anakupenda, alafu wewe unaonyesha kutokumpenda, inamuumiza sana. Hiyo ni kitu ambacho nimemjua, lakini tunajitahidi kumwambia awe tu yani inamuumiza Kwamba kwa nini mimi labda nakupenda wewe, alafu wewe ni mtu ambaye anapenda kuwa na, alafu kingine watu wote kwake anawaona ni watu wake, hata wabaya wake anaona tu ni watu wake, watu aina hii anaona ni watu wake. Yani upendo ni kitu ambacho namuona anacho. Nandy hutamsikia amegombana na mtu, ndio maana unaona hata akikwaruzana na mtu hawezi kumjibu. Sio kwamba yani anaogopa, hawezi, yani hajazaliwa hivyo. Sio mtu ambaye anaweza hata kutukana mtu, sio kufanyaje, hawezi. Lakini nimemuona tu kwamba ni kwamba roho yake ana upendo fulani hivi ambao anaonyesha hata kwa watu waliomzunguka. Kwa hiyo anapomuona mtu hamfurahii, inamtesa sana.
Okay, umesahau limoja tu hapo.
Yeah. Kipi hicho?
Umbea.
Iache hiyo sasa.
Sawa, yes. Cha mwisho nataka kujua, mara nyingi unajua mama akikaa na binti yake kuna vitu huwa wanaongea, si unanielewa?
Yeah.
So mara nyingi wewe kama mama ukikaa na Nandy huwa mnapenda kuzungumza vitu gani hasa kama mama na binti yake?
True story.
Nandy kwa kweli tukikaa mimi na yeye, ninachofurahi kumuona yeye anaongelea maendeleo tu. Yani ndo kitu ambacho kiko, yani ana ndoto zake ambazo nikifanya kitu fulani naona itakuwa hivi, nikifikia hapa. Yani ni mtu ambaye anajitahidi sana kutaka kufikia malengo yake, anaishi kwenye ndoto zake. Na namshukuru Mungu kwa sababu kwa kweli anapambana, anakimbizana, yani mpaka tunamuonea huruma. Lakini pia Mungu ndio nani wa kila kitu, kwa hiyo anamuongoza kwa kila jambo.
Yes, so that's it kwenye Cha Kijani. So mengi sana, Ijumaa fulani hivi tunaweza tukapiga yale ambayo tulishawahi kuzungumza pia na Nenga. Unajua Nenga pia ana vitu vyake ambavyo anavifahamu kuhusiana na Nandy, Nandy ana vitu vyake pia ambavyo anavifahamu.
Yaani wanajuana kwa kifupi yani.
Yaani wanajuana kwa kifupi. So tunaweza tukavisikia hapa kupitia The Switch. So that's it kwenye Cha Kijani, na huyu alikuwa ni mama yake mzazi na Nandy, na ametuchana tu baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa labda hatuvifahamu kuhusiana na Nandy.
Nandela.
Unajua wanasemaga kwa maisha hakuna mtu ambaye anakujua zaidi ya yule mzazi wako.
Yeah.
Yaani hakuna mtu ambaye anakujua sana kama ambavyo anakujua mzazi wako.
Kabisa. Yeah.
Siku hizi watoto wa kike wanajifanya oh, husband wangu mimi ndo ananijua kuliko hata mama.
Wewe nani amekwambia?
Mnabadilikaga nyie.
Wewe hapana.